Naitwa Grace Nyakile au Mama Nyakile. Siku 10 hizi za maombi nimebarikiwa sana kwa mchungaji aliyokuwa anaendelea na masomo mahali hapa. Tumeona uwepo wake, watu wamefunguliwa, wale waliokuwa wagonjwa wamekuwa wazima, tumeweza kuona ushuhuda. Wale ambao walikuwa na changamoto yoyote, Mungu kawatendea sawa sawa na mapenzi yake. Tunajua Mungu wetu ni mwaminifu. Ukisoma katika vitabu vyake, Mungu ni mwaminifu. Anasema tuombe, na unapomuomba kwa bidii, na yeye Mungu anafanya sehemu yake. Mungu hataweza kutuacha katika siku 10 hizi za maombi. Tutazidi kubarikiwa na ushindi ni uhakika. Katika siku hizi za maombi, hata mimi nina imani kati ya maombi niliyoyaleta ni ushindi ni uhakika. Haijalishi Mungu atajibu siku moja, siku ya tatu au hata mwaka, lakini ninamwamini Mungu atatushindia kwa uhakika. Wale ambao waliokuwa na changamoto ya kutafuta kazi watapata, Mungu atatenda. Wale changamoto ya watoto, Mungu atawajalia uzao. Hata wale changamoto yoyote ya magonjwa, Mungu atawaponya sawa sawa na mkono wake. Kwa jamani, karibuni sana, tubarikiwe sote na miujiza tutaiona kwa wote, hasa tukiwa na imani.
Amina. Mama anatukaribisha na anaendelea kutukaribisha tuweze kuhudhuria, na nina imani amebarikiwa kwa namna ya pekee. Na kwa wakati huu tutakwenda kukutana na washiriki wengine, watatuambia ni kwa namna gani wamebarikiwa na juma hili na ni kwa namna gani ambavyo wameweza kuhudhuria. Ninakutana na mama hapa. Mama atajitambulisha jina lake na kisha atatuambia ni kwa namna gani ameweza kuhudhuria, lakini ni kwa namna gani ameweza kubarikiwa. Karibu, itambulishe jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Happiness Sebastiani. Kwa kweli nimebarikiwa sana na siku 10 za maombi. Nimehudhuria siku zote. Kwa kweli nimebarikiwa sana, nimeuona mkono wa Bwana na bado tunaendelea kubarikiwa, na napenda sana kumshukuru Mungu.
Amina. Mama anasema amebarikiwa kwa namna ya pekee. Nina imani hata wewe mshiriki ambaye labda hukupata nafasi kuja, utakapokuja hata kwa siku moja au mbili zilizobakia, utaweza kubarikiwa kwa namna ya pekee sana sana sana. Tunakwenda kukutana na mshiriki mwingine, atajitambulisha jina lake, atatuambia ameweza labda kuhudhuria kwa siku ngapi na ni kwa namna gani ameweza kubarikiwa na juma hili la maombi ambalo lilikuwa likiendeshwa hapa kanisa la Waadventista Sabato Tabata. Karibu, itambulishe jina lako.
Asante, naitwa Leokadia Michael, ni mshiriki wa hapa Tabata SDA.
Unaweza kutuambia ni kwa siku ngapi labda umeweza kushiriki katika juma hili la maombi?
Siku zote nimeweza kuhudhuria.
Amina. Na natumaini kuna mambo ambayo umeweza kujifunza na naamini umebarikiwa. Unaomba uwaeleze washiriki ni kwa namna gani umebarikiwa na juma hili.
Nimebarikiwa sana na juma hili kwa jinsi ya maombi, jinsi tulivyojifunza, na nimeweza kupata badiliko la pekee katika hali yangu ya Ukristo. Mungu ameweza kunibariki sana.
Amina. Mama anasema amebarikiwa na imani yake imekuzwa kwa namna moja ama nyingine. Una ujumbe gani kwa wale ambao labda hawakuweza kufika katika juma hili, na ukiangalia tumebakisha siku moja tu au mbili kuweza kukamilisha juma hili, unapenda kuambia nini?
Kwa kweli kwa mshiriki aliyekosa juma hili amekuwa amepungukiwa sana, kwa sababu tumekuwa kiroho, tumemuona Kristo na zaidi sana tumeona miujiza mingi, tumeponywa kiroho, imani zetu zimekuwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amekosa, ninamwalika hata siku hiyo ya kesho Mungu anaweza kutenda muujiza kwa ajili yake.
Amina. Mama anaendelea kutukaribisha kwa siku moja iliyobakia, ukaribie ili aweze kupata mibaraka. Huwezi jua, inawezekana kesho ikawa ni siku yako. Tunakwenda kukutana na mshiriki mwingine, atajitambulisha jina lake na atatuambia ni kwa namna gani ameweza kubarikiwa katika siku 10 hizi za maombi. Naendelea kukaribisha wewe ambaye hukuweza kupata nafasi ya kuwepo, unakaribishwa sana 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 tuweze kushiriki baraka hii. Mama, karibu, jitambulishe jina lako.
Naitwa Rehema Kasomi, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tabata.
Unaweza kutuambia ni kwa namna gani umeweza kushiriki katika siku 10 za maombi na ni kitu gani hasa ambacho kimekuvutia ama kimekugusa katika siku 10 za maombi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi binafsi nimebarikiwa sana kushiriki katika juma hili la siku 10 za maombi. Kiukweli tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya 9 nimeweza kuhudhuria kwa ukamilifu na nimebarikiwa sana kwa sababu Mungu ameweza kuniwezesha nikaweza kufunga kwa siku zote 9 hizi. Mungu ni mwema na ametenda maajabu.
Tumebarikiwa sana na mchungaji ambaye tuko naye, Mchungaji Riward Mbaga, ni mchungaji ambaye ametusogeza karibu na Mungu. Karibuni sana wapendwa, wale ambao hamjafika katika siku hizi ambazo zimebaki.
Amina. Mama anaendelea kutukaribisha, na bila shaka hili ni juma ambalo limekuwa na uhudhuriaji mkubwa sana sana sana. Ninakwenda kukutana na dada hapa, bila shaka huyu ni mwimbaji kwa sababu ninamuona amependeza, na bila shaka atatambulisha jina lake na atatuambia ni kwa namna gani amebarikiwa kuwepo katika juma hili. Karibu, itambulishe jina lako.
Naitwa Spora Charles au kipenda naweza kuita Mama Luck.
Okay, unaweza kutuambia ni kwa namna gani umebarikiwa kuwepo katika juma hili la siku 10 za maombi?
Kwanza nimebarikiwa kwa siku 7 ambazo nimekuwepo, maana zile siku 2 nilikuwa hospitalini, lakini Mungu amenitendea muujiza, mtoto wangu anaendelea vizuri na ndio sababu nipo hapa kanisani. Na hata masomo yetu tunayojifunza kwa kweli amenibariki mno, na hasa siku ya jana.
Amina. Mama ametupatia ushuhuda kwamba kwa siku 2 hakuweza kuwepo kutokana na hali ya mtoto wake, lakini Mungu ni mwema, ameweza kushiriki katika siku hizi 7. Nina imani utabarikiwa. Na una kipi cha kuambia watu ambao labda hawakuweza kufika katika siku hizi ambazo zimepita?
Yaani wamekosa vitu vingi, lakini nawaambia kwa siku hizi 2 naomba waje wasikie neno, maana kuna neno la maana hapa tunalisikia na tunabarikiwa mno.
Amina. Tunaendelea kukaribisha sana wewe ambaye hukuweza kufika katika siku hizi zilizopita, bado tunayo nafasi ya kuweza kujisogeza miguuni pa Yesu. Na kwa wakati huu tutakwenda kuongea na dada hapa, atajitambulisha jina lake, atatuambia ni kwa namna gani ameweza kushiriki katika siku 10 za maombi, lakini pia atatuambia ni kwa namna gani ameweza kubarikiwa. Karibu, itambulishe jina lako.
Naitwa Happiness Mbaya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku 10 za maombi. Nilikuwa nimezisubiria kwa furaha na nimebarikiwa sana kwa sababu mhubiri wetu kwa kweli ni wa moto. Tunabarikiwa sana, Mwenyezi Mungu ni mwema kwetu, tunazidi kujifunza tunavyoendelea kuwa miguuni kwa Yesu.
Una kipi ambacho cha kuwaambia wale ambao labda kwa namna moja ama nyingine hakuweza kuhudhuria, na ungependa kuwashauri nini kulingana na siku hizi 2 ambazo zimebakia?
Napenda kuwashauri kama unaweza kufika, tafadhali karibu sana Tabata kanisani kwetu, lakini kama huwezi ukafika, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana vizuri kabisa na utabarikiwa sana. Siku 2 ni nyingi sana mbele za Yesu.
Amina. Dada ametukumbusha kwamba unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Kote unatupata kupitia jina la Tabata SDA Church. Na wakati huu tutakwenda kuzungumza na mkuu wa mawasiliano wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Tabata. Atakwenda kutuambia ni kwa namna gani ameweza kufanikisha mikutano hii kwa namna ya pekee sana, na ni kwa namna gani yeye amebarikiwa pamoja na familia yake. Atakwenda kujitambulisha jina lake na atatuambia ni kwa namna gani amebarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fadhili Gaspar, kiongozi wa mawasiliano kwa mwaka 2025 katika kanisa la Tabata.
Tuambie ni kwa namna gani umebarikiwa na juma hili la maombi kwa siku hizi 9 ambazo zimepita.
Nimebarikiwa sana. Kwanza ni juma la kipekee ambalo kimsingi kila mmoja analishuhudia kwa namna ambavyo kwanza mhubiri amekuwa anavyonena na watu. Tumejifunza, ukiangalia kabisa tulikuwa katika juma la maombi ambalo tumejikita zaidi katika masuala ya sala ya Bwana. Kipengele kwa kipengele kilikuwa kikifafanuliwa. Kimsingi nimebarikiwa baada ya kujua kwamba haikuishia tu katika kutamka, lakini sasa nimeielewa kiundani namna ambavyo inapaswa tuishi. Kwa hiyo kwangu mimi ninauona mwaka 2025 ukiwa ni mwaka wa kipekee ambao kiukweli Bwana ameona ni vyema kuanza na nasi, na kila mmoja aliyepata nafasi ya kushiriki katika juma hili ninaamini kwamba hawezi kubaki kama alivyo. Ni juma la kujiweka wakfu, ni kumwita Mungu, kujiandaa ili tunapoanza mwaka basi tukaumalize salama.
Tuambie ni kwa namna gani mmeweza kufanikisha mkutano huu kuruka live, kulinganisha ni kwamba ni kwa mara ya kwanza na tumeona kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, watu wamekuwa wakiposti jumbe ambazo mmekuwa mkizitengeneza, watu wamekuwa wakishare link ambazo mmekuwa mkizitengeneza kwa ajili ya watu kubarikiwa. Ni kwa namna gani mmeweza kufanikisha haya yote, na una kitu gani cha kuwaambia washiriki ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawakuweza kuhudhuria katika juma hili?
Kama nilivyokwisha kusema kwamba ni Mungu tu mwenyewe ametusaidia. Ni kweli ni mara ya kwanza kuweza kuruka live katika mitandao yetu ya kijamii kwa ukubwa wake, yani tunazungumzia kwa siku 10. Ni baada ya kukutana na wadau kadhaa ambao walikuwa wanashawishika, wako mbali, wengine wanauliza jamani, Tabata kunaendelea nini, mbona pako kimya? Basi nikakutana na baadhi ya wadau ambao ni washiriki wa kanisa la Tabata. Wengi nilipowaeleza kuhusiana na jambo hili waliitikia, wakaniunga mkono, tukatafuta vyombo vikaja, na sasa ni kweli ni maelfu ya watu wanabarikiwa katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube tuna zaidi ya watu 1000 ambao wanatufuatilia. Ukiangalia kule TikTok ndo kabisa maelfu ya watu wanafuatilia. Kwa hiyo ninamuona Mungu kwamba amewatumia watu wake wa kanisa la Tabata kufanya huduma hii kwenda mbali. Lakini ninachopenda kuambia washiriki ni kwamba huu ni mwaka 2025, mwaka wa kiutume. Tujipange vizuri kwa ajili ya kuwahudumia watu. Yesu anakuja, Yesu anakuja, muda sio mrefu Yesu anakuja. Kwa hiyo tuingie kazini ili tuhakikishe kwamba huduma hii au kazi hii ya Injili inaelekea ulimwenguni kote.
Amina. Nina imani hata wewe mshiriki ambaye hukuweza kufika hapa ulibarikiwa sana kupitia social media zetu ambazo ni YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Nina imani utakuwa una share link na watu wengine ili nao pia waweze kubarikiwa katika siku hizi chache zilizobakia, utakwenda kuwa mbaraka kwa ajili ya watu wengine. Na kwa wakati huu tunakwenda kuzungumza na mtu mwingine, atajitambulisha jina lake na atatuambia ni kwa namna gani ameweza kuhudhuria katika siku 10 za maombi na ni kwa namna gani amebarikiwa. Karibu na ujitambulishe jina lako, utatuambia ni kwa kiasi gani umebarikiwa katika siku 10 hizi za maombi.
Kwa jina naitwa Nirindiwe Sifuni Mote. Kwa namna ya pekee nimemuona Mungu katika juma hili. Nafurahia na ninashuhudia kuwa Mungu ametenda matendo makubwa juu yangu. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa, Mungu anatenda kila siku. Kwa hiyo namshuhudia na namshukuru Mungu huyu wa mbinguni.
Una kitu gani cha kuambia wale ambao labda hawakuweza kuhudhuria katika siku ambazo zimepita? Unapenda kuwashauri nini kulingana na kwamba tumebakisha siku 2 tu kukamilisha siku hizi 10 za maombi?
Nawashauri siku nyingine itakapotokea maombi kama haya, msisite kufunga, kuomba ndo kitu cha msingi katika maisha yetu. Mungu kwetu sisi anajibu kila wakati. Kwa hiyo nawashauri msiache kuja kufunga, kushuhudia, kuungana na sisi.
Amina. Nina imani watu tumebarikiwa. Nipende kuwakaribisha kwa namna ya pekee sana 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 kuweza kuhudhuria katika mikutano hii inayoendelea hapa kanisa la Waadventista Sabato Tabata. Lakini kama uko mbali unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Kote unatupata kwa jina la Tabata SDA Church. Karibu na Mungu na akubariki.